Mwanafamilia wa Together Online, wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na ZARI the Boss Lady, mrembo kutoka South Africa. Bwana, kama tunavyosemaga kila saa, kila siku, kila dakika kwamba bwana Zari ni mrembo bwana. Zari ni mrembo tena mrembo kwelikweli. Yaani Zari ni mrembo tena mrembo kwelikweli. Ameweza bwana kuposti hapa video kama 5 hivi kwenye akaunti yake ya Instagram kule kwenye Insta story, zikimuonesha akiwa na zoom camera anaivuta, anasogeza kiuno, naona tattoo pale ya kiunoni, naona anarudisha kamera, anazungusha kwenye wowowo, anatuonesha jinsi ambavyo kwapa lake lilivyo safi, anatuonesha jinsi ambavyo amevaa saa ya gharama kubwa, lakini vile vile anatuonesha makeup ambavyo imetulia, ukiachilia mbali na achana na yale mapicha yale ya ovyo ovyo ambayo yanaendelea kutrend kwenye mitandao ya kijamii kwamba oh, eti Zari kazeka, lakini filter zinambeba Zari sijui nini nini, Zari sijui nini nini. Sasa kuna picha hapa bwana ameweza kuziposti ambazo zinaonesha kiuno kilivyo kidogo, tattoo imekaa mahali pake, makeup imekaa mahali pake, kiuno ni kidogo sana, mikono hazipo, Rolex yake iko pale, cheni ya gharama kubwa, au sio? Ya siku moja bwana, kuna shabiki mmoja aliweza kusema, Zari, mbona ubadilishagi saa? Kila siku saa ni hiyo hiyo. Badilishaga saa bwana, wewe si tajiri, wewe si bosi. Lakini Zari akamwambia kwamba toka kwenye peji yangu, inavyoonekana ni kwamba hujui maana ya Rolex wewe. Alafu akamwambia endelea tu kuuza vyombo. Kwamba bwana yule alikuwa hajui maana halisi ya neno ya saa brandi aina ya Rolex, na tukaweza kukuletea gharama ya saa ambayo Zari kaweza kuivaa hiyo Rolex, gharama yake ni shilingi ngapi? So Zari bwana, tuangalie hizo video hapo ambazo kaweza kuziposti. So kama ambavyo tumetoka kuangalia, unaweza kuona bwana mrembo anavyojidai, mrembo anavyojishaua sheua, japo watu wanakuwa wanamsema kwa mabaya eti oh, Zari kazeka, Zari sijui ni nini, Zari sijui ni nini. Analazimisha kuwa kijana wakati kilomita zimesoma, analazimisha kurudi ujanani wakati ndo hivyo watu hawamuelewi tena, lakini yeye yuko busy na mambo yake. Anasema kwamba moja, yeye ni mtu wa pili kutrendi ukiachilia mbali na Netflix. Netflix iko namba 1, yeye yuko namba 2 kwa watu ambao wamecheza mle kwenye Netflix wanaotrendi. Manake kwa watu ambao wamecheza mle Netflix, ukiachilia Netflix yenyewe ndo namba 1, yeye namba 2. Sasa baada ya Zari bwana kuwa ameposti hizo video bwana, tusome some kidogo comment za watu hapa. Tusome some kidogo comment za watu hapa. Huyu kwamba the big boss anasema nikikuwa natamani kuwa kama wewe. Nikikuwa natamani kuwa kama wewe big boss. Sasa kwamba wow, Uganda ni bata. Anasema kwamba love you 10 March. Anasema kwamba the boss lady. Mwingine anasema kwamba wow boss lady. Kwa sababu kwamba the real Odogu. Kwa sababu kwamba the most beautiful woman in the world. Hey, jamani, hii mbona kali?
Kwamba Zari Boss Lady ndo most beautiful woman in the world kweli. Haya bwana, huyu mwingine sasa kwamba effortless na kupenda sana ndo kitu najuaga. Kwa sababu kwamba the queen of the pepper dem gang, kwa sababu kwamba tunataka season 2 please ZARI. Azifu ZARI ndo CEO wa. Kwa sababu kwamba kiukweli umeua sana kwenye show. Anasema kwamba you are strong, hard working and beautiful woman. African queen. Asema don't let your crown down. Haya bwana. Kwa sababu kwamba one day I will be like hapo kuwa nipo kwamba kuwa nipo huku nchi sio oh. Asa kwamba one day I will be like hapo ulipo, japo nipo huku kwenye nchi isiyopenda watu wafanikiwe. Kwa sababu kwamba yani huyo ndio alikuwa awe, ndo alipaswa awe kwenye ndoa kabisa ya halali, yeye pamoja na Diamond Platnumz. Lakini ndo hivyo, bahati sasa ndo haikuwa yake. Unaambiwa bwana, sasa hivi Mange Kimambi anakuambia usililie uzuri dada yangu, bali lilia bahati. Ukiwa na bahati basi kila kitu kinaenda shwari, lakini ukililia uzuri ufiki popote, au sio? Yep. Mwingine akaja akasema kwamba boss wife of Diamond Platnumz, kwa sababu kwamba asemaje huyo? Anasema omwana onobanange mwemumanyi abatamwagala amufe bwefoe. Huyu mwingine anasema kwamba oh, Zari Boss Lady na kukubali sana mama, tunyoshe mama, damn. Huyu mwingine anasema kwamba hata kama ndio tuoneshe kiuno chako na tatuu jamani, hapana. Kwamba hata kama sasa Zari Boss Lady ndio tuoneshe kiuno na tatuu. Mwingine anasema kwamba anasemaje Zizi Boss Lady. Mwingine anasema kwamba da anasemaje huyo? Anasema Air ZARI coming soon. Kwa sababu kwamba na mguu mzuri sana dada yetu. Kwa sababu kwamba I love you from Nigeria. Jana nimeangalia series yako, kikweli to be honest wewe ndo muua sana kwenye ile series kuliko wanawake wengine. Anasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba du, mimi napenda hicho kiuno na tattoo yake tu. Mimi hoi huku jamani. Basi kwamba my favorite of all time. Alafu Zari Boss Lady akamwambia thank you queen, my favorite of all time. Of all time. Anasema kwamba thank you queen. So jamani, hizo ni baadhi ya comments za watu ambazo wameweza kudondosha kwa Zari Boss Lady. Wewe sijui una maoni gani bwana? Weka comment yako hapo chini, sitapita nayo. Lakini kwa wewe bado hujasubscribe, hebu fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kujipatia update zote ambazo sitakuwa tunapita nazo daily. So tukutane tena baadaye ndapo Mola atajalia. Hala.